Ndugu wahariri, pamoja na jitihada mbalimbali ambazo wizara yangu imekuwa ikifanya, bado sekta ya ardhi imeendelea kukabiliwa na changamoto zingine kama malalamiko juu ya fidia, nalo limekuwa ni kelele kubwa sana kwenye swala la fidia. Na naomba niwaambie, hata kwenye bajeti yangu nimezungumza swala la fidia. Ardhi tunafanya uthamini ndio, lakini utoaji wa ardhi hawezi kutoa mtu ardhi yoyote bila mthamini mkuu wa serikali kuweza kutia mkono wake pale. Sasa anapokwenda kufanya uthamini, mzigo unakuja kwenye ardhi kwamba ardhi tunawadai, mlituthaminisha hamjatulipa. Lazima pia tuangalie aliyekuwa anatoa lile eneo ni nani. Ardhi ni wizara wezeshi, kwa maana wizara yangu ni wezeshi. Tunawezesha kuweza kujua haki yako kama Mtanzania utapata kiasi gani. Tukishamaliza tunakabidhi kwa anayetakiwa kulipa. Sasa iwe ni taasisi, iwe ni mtu binafsi, anatakiwa kulipa. Asipolipa kwa wakati, manaka amekiuka taratibu. Na sheria zetu ziko wazi. 2016 kama sikosea au 17, 19 nadhani, tulibadilisha ile sheria ya uthamini. Mwanzoni ilikuwa unaweza ukathaminiwa leo, ukakaa hata miaka 10 hujalipwa. Alafu unakuja kulipa na ka interest kanapigwa kale ka market value. Lakini baadaye bunge likabadilisha sheria ile na likasema sasa ndani ya miaka 2 kama mtu hajalipa, mwananchi yuko tayari kuendelea na shughuli zake. Sasa pale Watanzania wengi hawajaelewa. Pale sheria ilipoanza kazi yake ndipo hapo mtu ukitoa ardhi ndani ya kipindi hicho hujalipa fidia, Mtanzania ana jukumu la kuendelea na eneo lake. Ukilitaka tena mnafanya uthamini upya. Hiyo iko wazi kisheria. Lakini lawama zinakuja, Wizara ya Ardhi imetuthaminisha hatulipi. Lazima tujue nani anatoa ardhi ile. Sisi kama wizara tutasaidiana ndani ya serikali kuhakikisha tunamsukuma muhusika, iwe ni taasisi ya umma, awe ni mtu binafsi, lazima alipe. Lakini tumeshatoa angalizo, hatutakuwa tayari kufanya zoezi hilo kama taasisi, kampuni au mtu binafsi hana pesa mkononi za kumlipa yule ambaye anakwenda kutoa eneo lake. Hii itapunguza sana kelele ambazo tumekuwa nazo. Tumekuwa na migogoro mingi bila sababu. Kwa hiyo kama wizara hilo tumeona tunaliwekea kipaumbele, lazima mtu awe amejiandaa vizuri na tujiridhishe pesa ipo ndipo atatoa eneo. Lakini tunalo changamoto nyingine ya uwepo wa malimbikizo ya kodi na tozo mbalimbali. Mtu unaweza ukakuta kodi yake ni ndogo, pengine anatakiwa kulipa 5,000 kwa mwaka. Ukishaiacha miaka 4, 5, 6 na interest ika-accrue, lazima zitakuwa pesa nyingi. Uwezekano unakuwa ni mkubwa kushindwa kulipa. Sasa hivi tunayo mashirika mengi yana karibu bilioni 78 kama sikosei, sawa na asilimia 35 kwenye bajeti yetu. Yote imelala kwenye mashirika yanadaiwa na taasisi mbalimbali. Sasa hiyo yote ni kutotimiza wajibu. Tunaita ni changamoto, lakini ni taasisi au mtu binafsi kutotimiza wajibu wake. Lakini tukiweza kutimiza wajibu, tukalipa kodi stahiki, tutamwezesha pia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mfuko wake mkuu wa serikali kuweza kupata pesa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo hili nalo kwetu tunaliona ni changamoto ambayo watu ni kutowajibika katika kulipa kodi. Anataka mpaka adaiwe. Tumerahisisha pia hata kwa kutumia simu yako unaweza ukalipa. Kuna wakati mtandao unasumbua, ndio tunalitambua hilo, lakini inakupa nafuu zaidi katika wewe kuweza kuona ni jinsi gani unaweza ukalipa. Tunajaribu kuangalia, tumeambia watu wetu wa TEHAMA wasiliane vyema na watu wa IGA tuweze kuona kama tunaweza kumrahisishia Mtanzania wa kawaida kulipa kodi hiyo kwa kuingiza katika watoa huduma kama watu wa maji au watu wa TANESCO. Bado mazungumzo yapo, tunaangalia. Wameweza kufanikiwa kwa property tax, nayo ina changamoto kidogo hivi kwa wenzetu wa TRA, lakini bado ufumbuzi utapatikana tu kwa sababu mwanzo siku zote unakuwa mgumu. Kwa tukiweza kufanikiwa na hili la ardhi, nadhani tutakuwa hatuna shida, kwa sababu wengi wanajidai kwa sababu hatuna namna ya kukudhibiti. Lakini mtu wa maji atakukatia maji, mtu wa umeme atakukatia umeme, itabidi ukalipe. Sasa tunataka kutafuta njia sahihi ya kuweza kukusanya kodi za serikali kupitia kwa watoa huduma wenzetu. Kwa kikubwa kinachofanyika ni namna bora ambayo haitaweza kumuumiza Mtanzania, kwa maana ya kwamba kumekuwa na changamoto wengine kwenye property tax, unakuta mwingine ni mpangaji tu, lakini na yeye anakatwa umeme kwa sababu tu anatakiwa kulipa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajaribu kusema kama tunaingia katika kupitishia kule kodi zetu, Tuepuke changamoto ambayo inaweza ikatokea. Kwa hiyo bado wenzetu wa TEHAMA wanajaribu kuangalia namna bora, na ndani ya serikali bado tunaongea tuweze kuona ni jinsi gani tutarahisishia Mtanzania wa kawaida kuweza kulipa, na hata hizi taasisi pengine zinaweza zikalipa. Ndugu wahariri, ni dhahiri kuwa kufanikiwa kwa dhamira yetu njema itakuwa pia ni jitihada za kuweza kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zipo. Wizara tutategemea sana uwezeshi na mchango mkubwa wa sekta ya habari, hasa kuwafikishia wananchi taarifa sahihi zilizopo na kwa wakati mwafaka. Taarifa sahihi kupitia vyombo vya habari zitajenga hamasa kwa wananchi kushiriki katika kutekeleza majukumu ya wizara kwa vitendo zaidi na badala ya kuwa walalamishi. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii adhimu ambayo mmenipa kwa ajili ya kufungua mkutano huu kutoa wito kwa wahariri wote, waandishi wa habari na wamiliki wote wa vyombo vya habari kuielewa na kuifanyia kazi mipango yetu mikuu ya kisekta na kuwa huru kutoa ushauri wenu serikalini kwa lengo la kuifanikisha. Tumieni utaalamu wenu vizuri kutushauri na kuchukua hatua za kurekebisha maeneo ambayo yana kasoro, nasi tutafanya hivyo kwa maslahi mapana ya nchi yetu na kwa Watanzania wote.
Siku ya leo tumekutana kubadilishana mawazo kuhusu mafanikio, changamoto na mikakati ambayo ipo katika kusimamia sekta ya ardhi kwenye nchi yetu. Kama ambavyo amesema mwenyekiti, sekta ya ardhi ni sekta muhimu sana kwa kila Mtanzania. Haijalishi cheo chako, haijalishi uwezo wako wa kiuchumi, haijalishi unaishi mjini au kijijini, kila Mtanzania utakayemgusa lazima anaathirika na maamuzi mbalimbali yanayotolewa kuhusu sekta ya ardhi, kwa sababu ndio tegemeo na msingi wa maendeleo katika nchi yetu. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema ili tuendelee tunahitaji mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kwa hiyo wizara hii imekabidhiwa jukumu la kusimamia sekta ya ardhi, mojawapo ya misingi minne mikuu ya maendeleo katika nchi yetu. Sasa kama ni msingi mkuu wa maendeleo katika nchi yetu, hatuwezi kuwa mbali na wananchi, lakini pia hatuwezi kuwa au kumfikia kila mwananchi mmoja mmoja. Lazima tuwe na utaratibu, kwanza kujua wananchi wanasema nini, lakini pili kuwapa mrejesho wa mikakati mbalimbali ambayo serikali inayo kwa kupitia Wizara ya Ardhi, ili kuweza kuwa pamoja na kuwa na mtazamo wa pamoja wa jinsi ya kuendeleza sekta hii. Kwa hiyo siku ya leo tumeona kwamba ni muhimu tukakutana na jukwaa la wanahabari au wahariri wa vyombo vya habari kwa madhumuni makubwa mawili. Kwanza, kuelezea mikakati ya serikali ilivyo katika kusimamia sekta ya ardhi, lakini la pili, kupata mrejesho kutoka kwenu kama wanahabari, ni changamoto zipi ambazo mnaona zinawakabili wananchi, na ikiwezekana kupata ushauri wenu ya jinsi ya kukabiliana na hizo changamoto ili tuweze kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafaidika na ardhi ya nchi yake, lakini pia anayo haki au anapata haki yake kutokana na misingi ya sera, sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Wakati wa utambulisho hapa mmeeleza wazi kwamba iko migogoro inayoendelea, na sisi kama wizara hatutaki kuona migogoro hiyo inaendelea, lakini tunakuta kwamba baadhi ya migogoro aidha kumekuwa na changamoto za kiutendaji ambazo ndio zimesababisha hiyo migogoro, lakini kingine ambacho tumekiona ni kwamba wakati mwingine migogoro inaibuka kutokana na wananchi kuwa na uelewa mdogo kuhusu sheria, kanuni na taratibu zinazohusu masuala ya ardhi.
Na kutokana na uelewa mdogo wa wananchi kuhusu hizo sheria, basi wale wenye uelewa wa sheria na wakati mwingine wenye uwezo wa kiuchumi wanatumia uelewa mdogo wa wananchi kuweza kuwakandamiza au kukandamiza haki zao.
Kwenye jamii, kwenye vyumba vya habari tumekuwa tukipokea habari nyingi sana za migogoro inayohusiana na ardhi. Sasa baada ya kuona imekuwa hivyo, tukakubaliana na wizara kwamba tukutane sasa, walau kila mhariri alichonacho akiwasilishe kwa wizara na tuone kinawezaje kufanyiwa kazi. Ni kweli yapo malalamiko mengine ambayo yanatokana na watu kutokuwa na uelewa. Kwa mfano, mimi hapa tulivyokuwa kwenye ukumbi nimekutana na hii karatasi ya wizara ambayo inaonesha jinsi ya kulipa kodi ya ardhi. Nina hati mbili kati ya hati nilizonazo nilizokuwa nazikumbuka hapa. Nimelipa kodi nikiwa hapa hapa ukumbini. Nimeingia kwenye mfumo ikanipa control number nikalipa, na kodi yenyewe wala sio kubwa sana, kwa sababu kiwanja kimoja nimelipia shilingi 7,250 na kingine shilingi 12,000. Kwa hiyo jumla ni kama shilingi 19,000 na hamsini na 250. Lakini imekuwa ni shida kidogo kwa watu wanashindwa kulipa kodi za ardhi kwa sababu ya kutopata access na kutojua mitandao inakwendaje. La pili ni upimaji wa ardhi. Kuna maeneo mengi hapa nchini ambayo yana shida kidogo ya upimaji wa ardhi. Huu upimaji unakuwa shida kutokana na moja, baadhi ya kampuni ambazo zinafanya hii kazi zimekuwa zikifanya kama kwa utapeli fulani hivi. Lakini hata zile zinazofanya kihalali kuna shida ya kodi au malipo yanayoitwa premium. Malipo haya ni asilimia 0.5 ya thamani ya ardhi, ambayo maeneo mengi nchini unakuta mtu ana kiwanja, ni mwananchi wa kawaida, lakini ile 0.5 ukithamanisha, hata angekuwa anamuuzia mwananchi wa kawaida hawezi kupata hiyo kiasi. Kwa hiyo unajikuta mtu anaona akipima ardhi yake, mwisho wa siku atakuwa ameondokana na umiliki kwa sababu atashindwa kulipia ile premium, alafu ardhi yake itachukuliwa. Lakini pia kuna eneo jingine ambalo Mheshimiwa Waziri ameligusia, migogoro ya ardhi. Hapa tulipo Dar es Salaam wote tunafahamu kuna watu unaweza kuwa unajenga nyumba ukiacha imefika kwenye madirisha, lakini hizi zimetokea miaka ya nyuma, ukija asubuhi unakuta imeezekwa, imewekewa na milango. Lakini hii yote ni kwa sababu watu hawana hati miliki, kwamba hata mnapokwenda mahakamani mnabishania ardhi, kufahamu ni nani ambaye ana haki ya msingi kumiliki eneo ambalo linabishaniwa. Kwa hiyo katika hali hiyo, hii migogoro ya ardhi tunaweza kuiondoa kwa kuwaelimisha wananchi kwamba shida inaweza kutatuliwa vipi. Tumeona Dodoma sasa hivi kasi ya migogoro inaongezeka, migogoro ya ardhi. Dodoma ni kwa sababu serikali kuu imehamia Dodoma. Ukienda eneo kama Ihumwa, kila Jumamosi wajumbe wa serikali za mitaa wanaamua kesi za watu walioshikiana mapanga. Hii inatokana na maafisa ardhi wanakwenda uwanja ulio wazi, uwanja wa mtu wanaukuta, wanaubambika, unakuwa kiwanja cha wazi, wanapitisha barabara, hakuna mashauriano. Kwa hiyo tukasema tuzungumze na wizara, tuwaeleze yanayotokea sehemu mbalimbali nchini. Mwisho wa siku wakishayafahamu, ama watabatilisha baadhi ya uamuzi unaofanywa na maafisa wachache wadogo wanaoharibu heshima ya wizara, au wananchi wataelimishwa kwamba ukinunua ardhi jiridhishe kwamba hili eneo limepimwa, halikupimwa, lina mwenyewe, halina mwenyewe, lakini hata kama halina mwenyewe, baada ya kununua ulirasimishe.
Ni fursa nzuri kwa Wizara ya Ardhi kuamua kukutana na wahariri wa vyombo vya habari kwa sababu wahariri wamebeba dhamana ya kuunganisha Watanzania pamoja na mamlaka husika. Na wahariri ndio viongozi wa waandishi wa habari kwenye vyumba vyetu vya habari, ambapo wao ndio wanawatuma waandishi kazi na baadaye wanakuja kuzikagua. Kwa hiyo ni muhimu kupata uelewa mzuri wa mambo yanayofanyika na Wizara ya Ardhi ili hata changamoto zinazobainika na waandishi wa habari tujue namna gani ya kuzitafutia suluhu kwa kutumia kalamu yetu. Yako mambo mengi katika sekta ya ardhi. Kuna masuala ya ardhi kuuzwa mara mbili mbili, kuna migogoro ya wakulima na wafugaji kuhusu ardhi, migogoro kati ya wananchi na wawekezaji kuhusu masuala ya ardhi. Kwa hiyo wahariri wakielewa vizuri hayo masuala watajua imetokea habari inayohusu changamoto ya ardhi mahala fulani, nani wa kumtafuta ambaye atatoa taarifa zenye usahihi ili kuweza kuwasaidia kama ni wananchi, kuweza kuwasaidia kama ni wakulima, kama ni wafugaji. Kwa hiyo hili jambo kwangu mimi naona lina umuhimu na bila shaka inatakiwa kuwa safari endelevu ya kufanya kampeni kwanza ya kuelimisha umma kuhusu masuala ya ardhi na umiliki wake, lakini kuwashtua kidogo wale wenye mamlaka ili watafute changamoto kwa ajili ya wananchi.